Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Damas Mwaipaja, unaweza kaniita kuhani wa Bwana. Nataka nizungumze na wewe ambaye unamcha Mungu. Unamcha Mungu, unamtumikia Mungu, unasali sana, lakini changamoto kwako imekuwa ni uchumi. Unapambana, unatafuta maisha, unafanya biashara, lakini hufanikiwi. Katika Biblia, katika Zaburi anasema nchi na vyote vijazavyo na wote wakaamo katika nchi ni mali ya Bwana. Kwa maana hiyo, na Mungu ni roho, na Mungu tunakutana naye katika roho. Kwa ili uongee na Mungu, zungumze na Mungu, unazungumza naye katika ulimwengu wa roho. Na Mungu ametupa mamlaka hiyo tangia pale anapomuumba mwanadamu. Anasema Mungu akamfanya mtu mume na mtu mke kwa mfano wake, na akawapa kumiliki na kutawala. Hapo alikuwa anawaumba ni rohoni kwanza, aliwatamkia hayo katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza pale amezungumza hivyo, maanake mwanadamu alikuwa bado hajawaleta kwenye ulimwengu. Kwa hiyo aliwapa mamlaka wamiliki na kutawala na nini, wakazae na kuongezeka, vyote aliwatamkia rohoni. Kwa hiyo hata vitu vyote unavyotaka kuvimiliki, unavyovitafuta, fedha, mali, ili umiliki, maanake ni lazima uingie rohoni, ukavichukua, ukamiliki kule rohoni, ndipo vije katika ulimwengu huu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana unafanya mtaji, wengine mitaji unachukua mitaji, saa nyingine mtu alikupa huo mtaji, uelewi huyo mtu fedha zake alijiungamanisha kwenye miungu ipi, hauelewi ana mikataba ipi, amekugawia mtaji, wewe unaenda moja kwa moja kufanya biashara. Unakuta unafanya biashara, fedha na nini, unaishia kura tu, wakati sio lengo kura tu, unatakiwa ufanikiwe. Uko unazunguka pale pale. Mwingine anaenda kuchukua mkopo, unachukua vikoba, unaenda kuchukua benki, hauelewi huko kuna mikataba ipi ambayo iko huko. Sasa unaichukua ile fedha moja kwa moja unaidumbukiza kwenye biashara, unajikuta sasa wewe unafanya kazi ya kurejesha marejesho, kwa sababu mwenye fedha anapokupa yeye ana mikataba, alishazungumza vitu kwamba fedha yake lazima irudi kwa namna yoyote. Ndio maana wengine mnaishia kuuza viti, mara unaishia kuuza kiwanja, mara nyumba zenu zinauzwa nini, kulipa ile mikopo. Kwa hiyo ile lazima zirudi. Sasa kumbe fedha unazozichukua uelewi zina madudu gani. Lakini sasa nataka nikupe siri moja. Iko sadaka inaitwa zaka. Hii sadaka inaitwa zaka ni Kiarabu. Sasa katika Kiarabu maana yake ni kwamba ni kinachotakasa au kifaa cha usafi au kitu cha usafi. Lakini maana nyingine ni kukua na kuongezeka kwa kasi zaidi, yani kukua na kuzidi. Kwa hiyo kumbe hii sadaka ina maana kubwa sana katika maisha yako. Ni kwamba unapotolea zaka ya fungu la kumi, tuchukue mfano zaka ya fungu la kumi, maanake hii ni 10% katika mali yako ulizo nazo. Manake kama una mtaji wako wa 100,000, unakipiga 10% unapata ni 10,000. Ile 10,000 unapotoa, manake ni mfagio, inaenda kusafisha ile 90,000 iliyobaki, inaisafisha ile 90,000 inakuwa clear kabisa. Manake ni sawa na kujimilikisha sasa, kwa sababu umepewa kutawala. Kwa hiyo unaimiliki na kuitawala hiyo fedha, unakuwa mtaji wako rasmi. Kwa hata kama ulichukua benki ukatoa ile 10% ambao kama ni milioni 1 basi ni 100,000. Ukitoa hiyo, manake ile fedha sasa unaimiliki, inakuwa tena sio ya benki, unaitoa yale madudu yote, inasafisha. Katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11 pale anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, uone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa maana hiyo tena anazidi mbele anasema, nitamfukuza yeye araye. Manake araye ni mapepo, majini, vibwengo, vituma urete, si nini, vyote hivyo vyote Mungu anavikemea kupitia hiyo zaka ambayo ni zakati Kiarabu, ikiwa na maana ni kusafisha. Sasa anaposema niwafungulie madirisha ya mbinguni na hata gara zenu kuzijaza, manake ni ile maana ya pili ambayo tunasema kwamba zakati ni manake ni kukua na kuongezeka kwa kitu na kukua, kuongezeka kwa kasi na kuzidi. Manake sasa inafungua ule uzao. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hata baba wa imani Ibrahim alipotoa ile fungu la kumi baada ya kutoka vitani huko, amemkomboa ndugu yake Lutu alipokuwa ametekwa, anatoa Melkizedeki, anaenda kumpokea pale, anatoa fungu la kumi kwa Melkizedeki baada ya kumbariki pale na kumshirikisha meza ya Bwana. Ndipo baada ya hapo Mungu anamtokea katika ndoto, anamwambia mimi ni ngao yako.
Anamwambia vitu vingi sana katika Mwanzo ule mlango wa 15, kasome pale kuanzia mlango wa 14 ndio utaona hiyo hayo mambo yote aliyofanya Mungu, alivyomsaidia akamkomboa ndugu yake Lutu alivyotekwa, lakini baadaye alivyotoa hiyo fungu la kumi, lakini na baadaye sasa kuendelea mbele alipoanza kumwambia zile ahadi, anamwambia atoe na sadaka zingine, ndipo anampa hiyo siri kwamba uzao wako utakuwa utumwani, wewe utamiliki hii nchi, lakini nitabariki uzao wako, watatoka utumwani matajiri. Kwa hiyo kumbe unapata uzao, hii sadaka ya zaka, yani manake unabarikiwa wewe, unabarikiwa uzao wako, anakurinda wewe, biashara zako zinafunguka, kila kitu kinafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo zingatia sana. Na kuna zaka hii mzaliwa wa kwanza, kwa sababu zaka ni kinachotakasa. Kwa hiyo isikuchanganye neno zaka. Zaka ni kile kinachotakasa. Kwa hiyo zaka inaweza kuwa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kazi yake ni kufungua uzao, manake inasafisha ule uzao. Kwa hiyo kama ni faida, manake ni faida ya kwanza, first benefit. Kwa hiyo faida ya kwanza. Kwa hiyo kwenye mtaji wako ile faida ya kwanza, au katika ule mtaji wako ukitoa ile fedha ya kwanza ambao utapata kwenye hiyo faida. Kwa Mungu atakubariki, Mungu atafungua uzao, Mungu atafungua uzao kama ni wa mifugo yako na nini na kila kitu. Lakini usisahau, toa zaka ya fungu la kumi kwenye mtaji wako, utafanikiwa. Uone wenzetu ambao wanaenda kwa waganga, wanatoa sadaka, lakini baadaye akishapata anarudi tena kwa mganga, anatoa sadaka, Mungu ndipo sadaka yule Mungu wake sasa wa huko kwa mganga ndipo anapomruhusu akaanze kutumia. Sasa sisi Mungu amekubariki, umeenda kutoa sadaka, umeenda umepata, umefanikiwa, baadaye tena unarudi, unaacha kurudi kumshukuru Mungu na kupata ruksa ya kwanza kutumia, unaanza kuzitumia hivyo hivyo. Ndio maana tunapigwa, tunarudi, maisha yetu yanazunguka pale pale. Kwa Mungu atusaidie, Mungu atubariki sana. Tumkumbuke Mungu, hii sadaka ni muhimu sana. Toa kwa kuhani wa Bwana, muone kuhani wa Bwana ili ubarikiwe na ili ufanikiwe. Yeye atakuambia mengi zaidi, atakufundisha na mengi zaidi. Ili kunipata basi utatumia namba 0765708729 kwa maelezo zaidi. Lakini WhatsApp utatumia namba hiyo hiyo. Lakini Facebook andika Damas Mwaipaja, Instagram Damas Mwaipaja, TikTok Damas Mwaipaja. Mungu akubariki sana na njoo tumtumikie Mungu kwa furaha, kwa kufanikiwa katika kila jambo. Mungu akubariki sana. Amen.